Ujenzi wa timu bora, timu bora na timu kubwa zote duniani siku zote huwa zina keep wachezaji wake bora na wachezaji wakubwa ndani ya timu. Kwa hiyo
Kwa hiyo kupendezwa kabisa Mwamkoko,
sidhani kama ni maamuzi sahihi kwa Yanga hii ambayo wanatengeneza quality ndani ya timu.
Labda Chiko huyu Chico Ushindi alokuja penginepo ni mkali zaidi ya Tonombe.
Bahati mbaya ni moja tu, Chico Ushindi na Tonombe Mukoko wanacheza kwenye maeneo mawili tofauti
Tofauti kabisa.
Tofauti.
Yes, huyu ni pure holding midfielder na yule mwingine ni attacking midfielder.
Midfielder. Huyu hapati nafasi ya kucheza, tuongeze flair.
Sasa kule kama achezi Yanga, TP Mazembe atacheza,
Unajua TP Mazembe imebadilika sana, ndio maana with no disrespect
That's a question.
imeshuka.
walienda kina Ramadhani Singano wameenda kucheza kule.
Ndio.
Kwa hiyo sio mabingwa wale mara tano wa Afrika.
Sio TP Mazembe ile.
Lakini Maulid, mimi nataka nina objection kidogo kwa maoni ambayo alikuwa anayatoa hapa Ibrahim Masudi Maestro. Kwa wachezaji wote ambao wako kwenye kikosi cha Yanga cha sasa, Tonombe Mukoko akiwa kwenye kiwango chake bora kabisa, hakuna mchezaji pale Young Africans kwenye midfield ambaye anafikia quality yake.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Akiwa kwenye kiwango chake bora kabisa. Of course I respect Young Africans wamefanya maamuzi ya kumwachia aweze kuondoka, lakini simuoni mchezaji mwenye quality ile ya Tonombe Mukoko pale. Umetaja Khalid Aucho yuko kwenye midfield anafanya vizuri. Of course amekuwa na mwanzo mzuri sana. Yannick Bangala yuko pale anafanya vizuri sana. Zawadi Mauya yuko pale anafanya vizuri sana na wamemuongeza Sure Boy ambaye ni very very senior. Anafahamu style yake of play, atena ku add creativity kwenye midfield ya Young Africans. Lakini kwa quality ya Tonombe Mukoko akiwa kwenye kiwango chake sawa sawa, tena sio Yanga tu, kwenye ligi kuu Tanzania bara, that's the best kiungo wa chini ambaye yupo sasa hivi kwenye ligi akiwa kwenye kiwango chake, akiwa kwenye kiwango chake bora, Tonombe Mukoko ile quality kwenye eneo ambalo anacheza ndio the best midfielder ambaye yuko kwenye ligi yetu, sio Young Africans, kwenye timu zote yuko pale.
Na si ndio msimu uliopita alikuwa kiungo bora wa msimu. Oscar, wewe unahisi nini? Fikra zako zinakupa nini? Ni kitu gani ambacho kinaweza kumfanya ghafla hii Mukoko akaonekana hana tena thamani?
Sijui, sitaki kuhisia, lakini nataka niamini kwamba Tonombe Mukoko ana quality. Yani Yanga wamepoteza quality kumwacha Tonombe Mukoko kuondoka.
Swala la kumuondosha Yanga sio swala la kiwanjani, inaweza ikawa hivyo.
Sijui vyovyote vile, lakini kwa maana ya quality ya mchezaji, mimi nazungumzia quality ya mchezaji akiwa kwenye kiwango chake sawasawa kwenye eneo ambalo anacheza, hakuna mchezaji pale Young Africans ambaye anafikia quality yake na hakuna mchezaji mwingine yoyote kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa eneo lake analocheza akiwa kwenye kiwango chake anayofikia quality yake.
Yeah, kwa kile ambacho ulichokiona kwake. Wengi wanajiuliza haya maswali kwa sababu
Kwani
Kabla hujatoka, samahani. Tonombe Mukoko alikuwa na Nabi msimu uliopita Young Africans akiwa mchezaji wake bora ndani ya timu.
Katika msimu. Ndio.
Yaani mchezaji wako bora wa last season anapotezaje nafasi kwenye season mpya inayokuja?
Ghafla hivyo, ghafla tu.
Mimi nataka nimalize na
Yaani kwenye season mpya ambayo haujamtumia hata kwenye mechi moja kwa sababu ameenda kuchezea mkeka tu.
Amepotezaje?
Mchezaji wako bora wa msimu uliopita, saizi una mfumo ambao haumuaccommodate mchezaji wako huyo, mchezaji bora ndani ya timu. Ni mfumo.
Mimi Oscar nataka nidukue, alafu nyinyi mtarudi nazo nyinyi wenyewe. Lakini jambo lingine wanalosema kwamba namba ya wachezaji inawanyima uhuru.
Nitakuja. Nitakuja.